Wizara ya Mambo ya Ndani kupitia Idara ya Uhamiaji Mkoa wa Shinyanga imejizatiti katika kutekeleza majukumu yake kwa mujibu wa kanuni na sheria. Ndugu wanahabari, ofisi imewaita leo kuweza kuwajulisha maendeleo ya idara yetu katika mkoa wetu kwa kipindi cha miezi mitatu, yaani mwezi Agosti, Septemba pamoja na Oktoba. Ifahamike kuwa katika mkoa wetu miezi hii ni miezi ya mauzo ya mazao kutoka mashambani. Katika miezi hii mkoa wetu kwa mwaka huu umebahatika kuwa na wageni wengi ukilinganisha na miezi mingine. Ndugu wanahabari, panapokuwa na mwingiliano mkubwa wa wageni, sio wote wageni wanaingia kwa mujibu wa kanuni na taratibu za idara ya uhamiaji. Hivyo katika miezi hii tuna idadi kubwa ya watu walioingia ambao hawajaingia kwa mujibu wa kanuni na taratibu katika mkoa wetu wa Shinyanga, lakini katika nchi kwa ujumla. Kwa miezi hii pekee jumla ya watu 110 wamekamatwa na kuweza kuhojiwa katika ofisi ya uhamiaji. Kati yao 103 wakiwa ni wageni kutoka nchi za jirani. 7 kati yao ni watu ambao walikuwa ni raia wa Tanzania. Katika idadi ya wageni 103 waliokamatwa, hatua za kisheria tayari zilichukuliwa dhidi yao bila kuchelewa katika mchanganuo ufuatao. Walioondoshwa ni 43, walioondoshwa nchini ni 43 na 60 waliachiwa huru baada ya kuthibitika kuwa vibali vyao ni halali, pamoja na kuweza kuelekezwa kuhalalisha ukazi wao. Nasikitika kwamba tuna mataifa mawili ambayo katika idadi hiyo yameendelea kuongoza kwa kuwa na wageni wengi wanaoingia katika nchi yetu kutokea katika mataifa yetu hayo ya jirani. Taifa la Burundi na Rwanda ni mataifa yaliyoongoza kwa kuwa na idadi kubwa ya wageni walioingia kinyume cha taratibu. Kipindi tunachoingia ni kipindi cha masika. Idara ya uhamiaji itaendesha operation katika wilaya ya Kahama, hasa katika mashamba ya tumbaku na mpunga dhidi ya wahamiaji haramu. Sambamba na eneo hilo, idara pia itafanya operation maalum katika plants zinazochimba na kuchenjua madini. Planti hizo ni katika maeneo ya Mwakitolyo, Kakola na Bulyanhulu. Lengo ni kubaini na kukamata wale wote wasio na vibali na kuchukulia hatua kisheria. Katika mkoa wetu wa Shinyanga, maeneo yanayokuwa yanakabiliwa zaidi na idadi kubwa ya wageni ambao sio rasmi ni maeneo ya machimbo ya madini pamoja na maeneo ya mashamba ya tumbaku pamoja na mashamba ya mpunga, pamba katika mazingira hayo. Lakini sambamba na hilo pia pamekuwa na wimbi la watu wanaowaajiri wageni kutoka nje kwa lengo la kuwatumikisha kama wafugaji. Wako vijana wanaotoka katika nchi za Rwanda na Burundi wanaingizwa katika mkoa wetu kwa lengo la kuweza kuchunga mifugo. Kama taifa, uwepo wa wahamiaji haramu ziko athari nyingi tunazoweza kuzipata. Miongoni kati ya hizo ni kwamba kwanza itambulike kwamba sio wote wanaokuja wana lengo la amani na nchi yetu.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.